Sana. Wasichana wengine, najua kuna vijana wabaya, na kama wako hapa usinyamaza nao ndugu, unashiriki dhambi zao. Kama kuna wasichana wabaya hapa tujue. Kama kuna vijana wabaya hapa, nimewaonya mara nyingi ya kwamba kaeni vizuri. Kama hujatosha kuoa, kaa mbali na wasichana. Huwezi kuchanganya, unataka kuzungumza na huyu msichana umpeleke wapi? Na uko kwa shule. Bado uko kwa shule. Brother Kinjo, mtu uko form 2. Mwenzake ya yule. Nabii anasema mpaka ujitayarishe, ujitengeleze nyumba, ufanye nini? Uanze kuwa ni mtu ambao umeanza kukua na boma lako. Tusikaribiane. Neno linasema hivi. Hiyo ni ujumbe ya Mungu. Tusikaribiane. Utapata ndugu anakaribia mke ya ndugu yake karibu. Ni makosa. Kaa mbali, kwani nyinyi ni watu gani? Nabii anasema kaa mbali na mke sio mke wako. Unapata ndugu anaenda kwa ndugu, anaenda kaa hapo na bibi ya ndugu. Wanakaa hapo. Wanaongea na kucheka. Hiyo sio uaminifu. Bwana sio sawa. Nabii anasema hata kama wewe ni mwaminifu, lakini watu wengine wanaweza kukuwazia nini? Watakuwazia nini? Bwana yetu sio sawa. Nabii anafundisha, ni kwa sababu hatuna wakati. Anasema kaa mbali na mke ambaye sio mke wa Bwana. Wapi Sister Caro? Sister Caro. Si unaona nikikujanga hapo kwako, mimi ni mzee, mimi ni baba yako. Lakini nikikuja hapo sinauliza Paulo kama hakuna. Mimi nakaa hapo. Kwa sababu wanasema kuna wazee wengine pia wako. Si wanasema? Kaeni vile neno linataka. Nikikuja kwa brother Kinjo nakuja nauliza ndugu Kinjo hayuko, basi mimi naondoka. Muache tabia ya leo, tabia ya ofisi. Unapata mtu anakaa na mke ya mtu kutoka asubuhi mpaka jioni. Hiyo ni tabia mbaya sana. Kaa mbali, jiepushe. Wasichana wadogo ambao mnaishi neno, msikae na wasichana ambao wanaongelea mambo machafu. Mkiona wakati mko mashule, ukiona ushawishi yao ni mbaya, toka pale. Heri hata upoteze masomo kuliko kukaa nao.
Kweli.
Mtu anaanza kukuchezea muziki, anakuchezea muziki, wewe unakaa hapo. Nabii anasema itakuvuta. Usicheze nayo, itakuvuta. Kuna msichana mmoja alikuwa ameamini, akaachana na ulimwengu, akakaa muda mrefu sana. Siku moja akapita karibu na baa fulani ambaye alikuwa anakunywa pombe. Akasikia zile rumba hizo zinapiga, akasimama pale hivi. Aliposimama pale hivi ikamfanyaje? Ikamvuta. Kaa mbali. Hiyo ndio siri ya ujumbe. Kaa mbali na kitu chochote ambacho sio neno.
Amen.
Kaa mbali na wanawake ambao wanaongelea wanawake wengine. Kaa mbali na wanawake ambao wanaongelea waume zao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mke anakuongelea na wanawake wengine. Huyo sio mke, huyo ni mfu.
Kweli.
Huyo ni mume wako. Kama kuna mtu tu ya kushtaki yeye ni kwa nani? Kwa Mungu. Wachana na watu wengine, watakucheka tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Napata dada anaongelea, unaona yangu, unaona yako, yani yako namna gani? Unaona yangu, yako namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni makosa kabisa. Unaona pastor wetu, shauri yako dada, ndugu, kama unaongelea mchungaji wako, shauri yako na hujarekebisha mpaka leo. Ndio mchungaji anaweza kosea, lakini mfikie. Mpate naambia mchungaji hapa na hapa, mimi naona haiendi vizuri. Mchungaji akiona ni sawa anarekebisha. Lakini kumuongelea, nabii anasema wanakaa kwenye telefoni na wanapiganiana simu kuhusu mchungaji ama kuhusu ndugu yoyote, mumekufa. Dada, wakati unaongelea dada mwingine, nyinyi wawili mumekufa tayari. Mjue hiyo hiyo sauti ikae na nyinyi wakati mnaongelea dada mwenzenu, mumekufa nyinyi wawili. Ama Ama neno haisemi hivi.
Nasema.
Bwana wetu asifiwe sana. Mumekufa. Ongeeni mema tu kumuhusu. Yaliyo mabaya nabii akasema achaneni naye. Kama hamwezi kumfikia msiongee. Ushawishi gani unafanya?
Mm.
Nabii anasema katika wakati wa Elisha, ati kuna mzee na mke wako alikuwa anakaa na mtoto wako pale. Wakawa wanaongelea mtumishi wa Mungu ya kwamba kuna mtumishi mwingine anaitwa Elisha. Ati anasema walimuacha hapa, ati Elia alifuatafuata Elia, Elia akamuacha. Ati anajifanya ni nabii. Wanaongea hivyo na watoto wanasikia, kina Rafa wanasikia tu vile unaongelea mchungaji. Wanasikia na hawatasema, na wanajifanya hawajasikia. Wanatupa mpira yake, masikio iko nasikia.
Mm.
Nabii atasema hivi. Watajifanya hawajasikia lakini wamesikia.
Kweli.
Na utajibu kwa ajili ya jambo hili.
Mm.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana. Ushawishi, influence. Wewe ukiona kabisa unapeana ushawishi gani? Ofisini kwako, kazini, mahali huko, unapeana ushawishi gani?
Mm.
Kwa sababu jambo lolote ambalo utafanya kosa mpaka utawafikia. Hakuna vile utafanya, hakuna vile utafanya mpaka utawafikia. Hakuna njia nyingine. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Ushawishi gani? Hapa Uzia aliona huyo mfalme mwaminifu, alimcha Mungu, akatawala vizuri. Isaya akapendezwa sana, akataka kuwa kama yeye kwa sababu alijiishi vizuri. Ni kama vile wewe dada ukiishi vizuri, kuna wadada hapo watatamani kuwa kama wewe. Wacha kuishi vinginevyo, wacha kuishi na maspidi. Dada yuko na spidi kama ya gari. Bwana wetu asifiwe sana. Ishi mtamu, ishi mpole, ishi mvumilivu, ishi ukiongoja. Bwana wetu asifiwe sana. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Ushawishi yako, vile tunatoka hapa tunapita barabarani tukienda, kuna vile watu wanawasoma, vile mnakuja kanisani, vile mnavaa, vile mko wangwana barabarani, kuna watu wanawasoma.
Mm.
Licha ya kwamba hawana uwezo wa kukuja hapa, lakini kila kitu wanaona ya kwamba hawa watu ni waaminifu.
Kweli.
Maisha yako si ya bure dada yangu. Ukiwa nyumbani, ukiwa wapi, jua ya kwamba macho yanakufanyaje? Yanakutazama. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Wacha nisome kitu hapa. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Tusome kitu hapa kidogo. Hebu tusome ndugu yangu katika ujambo wa ushawishi. You know there is so many of us.
Unajua kuna wengi wetu
And most all of us influence somebody by the things that we do.
na hata karibu kila mmoja wetu tunamshawishi mtu kwa kile kitu tunachofanya.
Kwa kile kitu unachofanya dada yangu, kuna watu huko unawashawishi. Mtoto mdogo akikupata unapika, yeye pia atachukua kitu kidogo, anaanza kufanya kitu sasa anapika. Umeona hiyo? Bwana wetu asifiwe sana. Jana nilikuwa na mjukuu wangu kwa nyumba usiku, naye akaona microphone hapa, akachukua sasa. Sasa akatembea tembea anafanya hivi. Kumbe aliona watu hapo wakifanyaje? Wakishika microphone. Sasa akakatalia microphone mpaka akalala naye. Ameamka asubuhi nayo tena. Bwana wetu asifiwe sana. Yaani unashawishi mtu kwa jambo. Hiyo ndio kile nabii anamaanisha. So maisha yako yote Brother Paul ni kushawishi mtu mwingine. Usifikiri uko hapo bure. Iko watu watasoma wewe na wanataka kuwa kama wewe. Watu wengi sana. Wakati unaamini tu, jua kuanzia hapo watu wanakusoma.
Mm.
Ati yeye anasema yeye ni mwamini, na mbona anafanya hivi? Mbona anafanya hivi? Mbona juzi alimsaba mke wake kofi?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui mnajua hiyo ya kwamba hakuna kupigana katika watoto ya Mungu. Brother Paul, mnajua hiyo? Yeah. Ati unachukua mkono unapiga dada hivi. Wewe ni maiti. Wewe sio Mkristo tena.
Mm.
Sijui utalia kiwango gani ndio Mungu akusikie. Sijui unaweza kulia vile Daudi alilia. Daudi alilia mpaka akaingiza kwa magunia, ndugu yangu, akavaa jivu na ni mfalme.
Mm.
Samsoni alilia akaambia Mungu mara moja, na hata sitaki unirudishe hapo nikuwe mhubiri, nataka tu nife na maadui zangu, nimekukosea. Sijui kama unaweza kulia kiwango hiyo. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Ushawishi wako ni muhimu sana. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio kwa sababu napata mimi mara nyingi navaa suti yangu. Si mnaona vile navaa suti yangu? Kuna mtu anashawishika na hivi. Utapata kesho kijana kidogo amevaa hivi. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kama utavaa suruali hii ya kuangukanga nyuma hii, inaenda sasa inataka kuanguka. Si kuna mtu atashawishi hivi. Nimepata wadada hapa wanachukulia watoto yao manguo zile zimeraruka hapa. Huko unamshawishi atakuwa hivyo. Hawezi toka hapa. Yaani imechongwa chongwa hapa. Atakuwa hivyo, ushawishi. Mwambie wewe vaa kama pastor. Vaa kama pastor. Wakati fulani napenda watu ya ori. Ukipata wote ni suti. Sijui iko hivyo ndugu yangu? Suti, suti. Unajua suti ni jambo la ungwana. Yaani suti peke yake inaonyesha mtu ni muungwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimeshuhudia watoto wa ndugu. Ndugu anaenda tu sokoni na ni muamini wa nyumba hii. Anaenda kununulia mtoto manguo ile imekatika. Sasa mtoto anakaa hivi. Yaani unajua ukinunulia kama yangu hii utaona atanyoka. Lakini hiyo nguo huwezi, hizo aina hiyo huwezi kutembea hivi umenyoka paka ukue nini? Yaani ukue kana kwamba una mapepo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wandugu, vaeni malongi zenu vizuri. Vijana nyinyi kwanza. Hizo malongi tupeni kwa choo. Wewe ni mtu mzima sasa. Vaa kama pasta yako. Mimi longi yangu nafungia juu. Si mnaona iko hapa ndugu yangu? Sasa longi unafungia katikati ya matako pande hii. Siku moja itakuja kuanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja itakuja kuanguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
You are influencing somebody.
Unashawishi mtu fulani jinsi unavyoishi, vitu ambavyo unasema,
The way you live, the things we say, we influence somebody.
unamshawishi mtu fulani.
Somebody is watching your life.
Mtu fulani anatazama maisha yako.
Kuna mtu anatazama maisha yako. Nyinyi wasichana wetu ambao mko shuleni, kuna watu wanawatazama. Usifikiri hata sasa shuleni hakuna wandugu kina Paulo wako mbali, kuna watu wanatazama. Sisi tumekuja kwa mashule yenu, tumeomba ruhusa ya kwamba hawa hawashuki nywele wala hawakati nywele. Kwa hivyo sasa tayari wanajua hawa watu ni Wakristo, kwa hivyo wanawaangalia vizuri. Kuna wadada wanatoka hapa, ukifika shule hawa ndio wanacheza mpira, wanafanya nini, kitu ambacho ni kinyume na neno la Mungu. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Ati mimi naonekana wajomba yangu walikuwa wakimbiaji, sasa mimi naweza kukimbia. Unajua kukimbia ni uchafu. Mumeona wanawake wanaokimbia vile wanavaa, si wanatembea uchi? Ama brother hujaona? Wanakimbia. Sasa muamini unaweza fika hapo. Unatafuta nini? Mungu amesema vaeni mavazi ya kujistiri. Kukimbia iko inaondoa hizo manguo yote. Utakimbia na nguo yako hii nguo yako kubwa hii utakimbia nayo wapi? Sitakutaka. Shetani anasema kuwa uchi, tembea uchi ndio ukimbie. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Nabii anasema unashawishi mtu kwa maisha yako. Unashawishi mtu kwa vile unaongea. Mimi kwa mfano nianze kuongelea ndugu Elia, mimi naongelea Elia kwa ubaya.
Mimi ndio naongea. Niko nashawishi nani? Nashawishi Paul pia. Naye Paul atashawishi mwingine kuongea hivyo hivyo. Na hiyo kidonda itatendeka. Wadada, mnajua ni makosa kuongelea dada mwenzako. Wadada, mnasikia kule nyuma? Mnajua ni makosa? Ni makosa. Kama huwezi kunena mzuri kuhusu huyo dada, achana naye. Achana naye kabisa. Nyamaza, baki kwa nyumba yako. Wakati fulani nilisema hivyo, ndugu akasema, ndugu Chemasuet anataka wadada watembeleane. Sio mimi, ni neno linasema. Mkitembeleana basi, akasema wekeni nini? Ishara. Muongelee tu neno la Mungu peke yake. Sijui mtaweza. Wadada, mtaweza kuongelea tu neno la Mungu? Sisi tukikutana na kina Paul tunaongeleaga tu neno. Unatupata tunaongea tu kuhusu jinsi neno lazima lisimame. Kama hamtaongelea neno, kaa kwa nyumba yako ushinde hiyo pepo. Unajua ukikaa bure hivi utashinda hiyo pepo. Kama hamwezi kuongea, nabii anasema when you come together display the token. Mkikuja pamoja wekeni nini? Ishara. Mnaongea kuhusu nini? Neno peke yake.
Amen.
Mnakaa mahali kwenye simu, mnaongelea mchungaji, mnaongelea nani, mnaongelea nani? Nabii amezungumzia jambo hilo akasema hiyo mumeanguka.
Kweli.
Bwana wetu asifiwe sana. Hiyo mumeanguka kabisa. Bwana wetu asifiwe sana. Sijui kama nitapata kitu hapa. Katika ujumbe naitwa Why Are We Not a Denomination?
Kwa nini sisi sio madhehebu?
Nabii anasema hivi: if a man is in the wrong,
Kama mtu ako kwenye makosa, mwendee
go to him and be reconciled.
na umsaidie.
If you can't be reconciled,
Kama huwezi kumsaidia,
take somebody else with you.
chukua mtu uende naye,
No wonder God can't discipline his church. Haijalishi hivyo, Mungu hawezi kuiadhibu kanisa lake. 'Cause you are not doing it right.
kwa maana hautendi kwa njia sahihi.
Ako anamaanisha hivi, Brother Paul, kama wewe umekosea, badala mimi nikuje kwako nikwambie ndugu umekosea, mimi naenda kwa ndugu Rotich, tunaanza kukuongelea. Unafikiri Mungu ataadhibu Paul? Hawezi. Kwa sababu hata njia sisi tufuate hatua, tuje kwa ndugu Paul, tumwambie ndugu Paul jambo hili na hili sio sawa.
Kweli.
Akikataa ndiye anasema chukua ndugu mwingine.
Kweli.
Kama mnapitana barabarani, kuna wadada hawasalamiani na watu wanafikiri wanaenda kanisani, mnafanya bure. Hiyo ni bure. Nyinyi ni watoto ya nyoka. Watoto ya Mungu hawezi fika hapa. Kama kuna jambo nitakimbia kwa ndugu tumalize.
Amen.
Hiyo ndio neno. Haijalishi yeye ndiye alinikosea, si yeye ndiye alinikosea, yeye ndiye alinikanyaga, wacha akuje mwenyewe. Wewe muendee. Unajuaje pengine yeye sio mtoto ya Mungu? Na hilo jambo litakaa nawe, tengeleza wewe uwe na amani yako. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Yeah. If you can't reconcile,
Kama huwezi kumsaidia, chukua mtu ende naye.
take somebody with you. No wonder God can't discipline his church.
Haijalishi Mungu anaweza kuadhibu kanisa lake, hawezi kuadhibu kanisa lake,
Mungu hawezi kuadhibu kanisa lake. Because you are not doing it right.
kwa maana hautendi kwa njia sahihi.
Instead of getting on the phone
Badala ya kuingia kwenye simu
and talking about this one,
na kuongea kuhusu mwingine, kile kinatendeka,
what take place, and a little cards and so forth, around like that. Instead of doing that, why don't you do what the Bible says?
badala ya kufanya hiyo, kwa nini usifanye kile Biblia inasema?
If some brother has been overtaken in a fault,
Kama ndugu ameanguka,
go to him And see if he can get reconciled.
mwendee na uone kama anaweza kusaidika.
Well, now he did me. Unasema, well, now he did me.
Unajua alinifanyia, sijali kila alichofanya, mwendee tu hivyo.
I don't care what he did. Go to him anyhow. It didn't say for him to come to you.
Si ya kwamba yeye aje kwako.
Haikusema ya kwamba yeye aje kwako. You go to him if he is wrong.
Wewe mwendee kama ako kwenye makosa.
You say, well, you was in the wrong.
Wewe enda na ukamwambia ulikuwa kwenye makosa.
You ought to come to me.
Wewe lazima ukuje kwangu.
That's not what the Bible says.
Hiyo sio ndio Biblia inasema?
The Bible said you go to him if he's wrong.
Biblia inasema ya kwamba wewe mwendee kama ako kwenye makosa.
You go to him.
Wewe mwendee.
Mwende. Si ndiye alinikosea. Kijana Branham wakati mmoja alikuwa na umri wa mwaka 8. Mmoja akamkanyaga kwa kidole. Wacha akaanza mangumi na yeye. Najua alikuwa na hasira kama ya baba yake. Kaanza mangumi. Branham akaita, kijana, usifanye hivyo. Sema, amenikanyaga kabisa, ona. Hapa amenikanyaga. Akasema ndio, Biblia inasema akikupiga pande mgeuzie. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo wadada na wandugu, mnajua ya kwamba kama mtu amekukosea wewe ndio unatakana uende kwa yeye, hajui. Amepagawa, hajui. Wewe ndio unatakana ufanyaje? Uende kwake na kujaribu kumsaidia asije akaangamia na kupotea. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Wacha turudi hapa, sababu sitaki kuwapeleka sana. Tuna baadhi ya vipindi kidogo kidogo kwa ajili ya mkutano, tutaingilia. Bwana wetu asifiwe sana.
Yeah.
Somebody is watching your life,
Mtu anatazama maisha yako.
and then when you profess to be a Christian,
Na wakati unajidai ya kwamba wewe ni Mkristo, maisha gani unayopaswa kuishi?
what type of life should we live if somebody is watching us?
Kama kuna mtu anatutazama.
Tukidai sisi ni Wakristo na kumbe kuna watu wanatutazama. Ni swali ya kujiuliza, tutaishi maisha gani? Leo ni Jumatano, watu wako kanisani, we uko wapi? Uko unafanya nini hapo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kabisa hata hakuna shughuli unafanya, badala ya kukimbia hapa. Hauishi mbali. Unajua wengine pengine gharama ya kukuja itawasumbua, lakini wanatamani. Lakini wewe unaweza kuwa hapa na hauji kanisani. Dada yangu, ndugu yangu, watu wale wanakuonaje? Wanaona wenzako wanaimba na wewe uko nyumbani. Unafikiri wanakuwaziaje? Mikutano ni baraka. Kama tungekuwa na mikutano kila siku, hatungekuwa na magonjwa, hatungekuwa na kifo. Mimi nimeambia watu mara nyingi. Juzi nilikuwa naambia ndugu yangu wa Kisumu, nikaambia ndugu, ikifikia matanga pesa iko. Lakini tukisema tufanye mkambo, tukutane, tumuite Mungu akuje chini, hakuna pesa. Mtu anasema Mungu akinijalia nitakuja. Lakini kwa mazishi si wanaenda tu kwa hiari yao. Watu wanaenda. Kila mtu anataka kuonekania huko. Ati sijui ndio wakuzika vizuri. Mimi sina haja ya kuzikwa vizuri. Kwa sababu hata nikizikwa vibaya, si ufufuo mimi nitafanyaje? Najua wengine wanaenda kwa matanga. Kama unaenda hivyo, ole kwako. Wanaenda, unajua bwana, siku nyingine hii maneno inaweza kukujia wewe pia. Sivyo? Ndio tunaenda matanga, tunaenda kuomboleza, tunaenda kuwaambia pole jamaa, tunaenda kuwatia moyo. Si ya kwamba watu wengi wanaenda pale wakitaka siku pia watapata msiba, watu waje hivyo. Hatuna hiyo lengo. Mimi sijafanya hivyo. Hata nimeambia vijana wangu waelewe, kama mimi nitaondoka mapema, hiyo mambo ya michango mimi sitaki. Mimi niko na watoto yangu, sikina Nicholas, nyinyi ni watoto yangu. Yaani kunizika mtashindwa? Eh? Ndio hiyo msichana mwingine utashindwa kuzika mimi hapo? Wewe ukitoa 20,000, huyu atoe 30, huyu 50, huyu ngapi? Si 400. Iko maana ya kuomba watu. Naambia watu njoo katika harusi ya mwisho ya baba yetu ameondoka. Hiyo ndio watoto. Sio mtoto kukaa tu brother anasema WhatsApp, mimi niko na marafiki wengi sana. Marafiki ya nini brother Nicholas?
Marafiki ya nini? Sasa kijana bill, nimesema mara nyingi gharama ya mazishi ni 400,000. Na Nicholas una marafiki mpaka ng'ambo. Mmoja akakuonea huruma, oh Nicholas, umepoteza baba mkwe, oh pole sana. Anatoa 100,000. Wow. Mwingine rafiki yako hapa akatoa 50, akatoa 400 ikajaa, wewe hujatoa. Sasa baraka ikienda kwa hawa utalia. Wewe hujatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine anasema huyo mzee ana pesa nyingi, wacha atumie hiyo pesa, ako na pesa. Hata akiuza ng'ombe moja ataendea hospitali. Unakosa baraka. Chukua yako hiyo, mwambie baba, wacha yako, tumia yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimeshuhudia hiyo jambo. Mpaka hizo pesa za matanga zinaibwa siku hizi. Wale ambao wanashughulika kusanya sasa ndio tikiti ya nilisikia sijui kama ni ukweli ya kwamba pia wanakata sehemu fulani. Aibu kubwa sana. Kama unaweza kufanya kazi kwa sababu hiyo, ni kama unaombea watu. Sasa huyo mtu akipata 20,000 kwa kifo hapa, si ataomba mtu mwingine akufe tena? Ili 20 tena, yeye atakuwa anapata pesa kwa sababu ya kukufa. Hiyo pesa ni aibu. Usichanganye na pesa yako. Pesa ya matanga ishie huko. Sisi wahubiri mara nyingi, sisi tunahubiri wakisanya sadaka tunapeana kwa matanga. Siku hizi wanatoka nazo. Unaenda ndugu, tunaanza kujenga nyumba na pesa ya matanga. Nimefaulu, nitanunua simiti 8. Simiti 8. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Brother Kijo, majoko kwenda juu. Wapi? Wewe brother Sila. Iring bodo ya bro. Ndiye kimapir, mbona haikushinda Kinjo? Mbona baba yake hakumshinda? Nyinyi siku hizi nyinyi ni watoto aina gani? Kinjo huyu alizika baba yake mwenyewe. Mimi nasema uongo, si wengine walikuja tu hivyo tu. Wanakuja hivi. Sister Beauty nasema uongo. Alilisha baba yake, akatumikia baba yake. Napenda wake za ndugu kwa sababu walitunza baba mkwe yao. Mzee alikuwa anakaa hapa, alikuwa na Biblia yake kubwa, anakaanga tu. Anakula. Ndio iko hapa, anakula. Wasichana nyinyi ambao mlizika hiyo mzee, mtaishi ishi. Mama ndo arona. Mtaishi. Bwana yetu asifiwe sana. Bwana yetu asifiwe sana. Iko baraka ya dunia hii tu utapewa tu. Hiyo hakuna wokovu. Baraka sio wokovu. Baraka ni kung'ang'ani. Hakuna hata kuna mtoto anaweza kuwa haendi kanisani hapa, lakini amechunga hapo. Anajali mama yake na baba yake. Atapata baraka ndugu yangu Kinjo. Na wewe iko kanisani na usipate. Huyo ndugu Karanja aliyelala alitufundisha akasema nini? Uokovu ni bure lakini baraka ni kufanyaje? Kung'ang'ania. Leta kule. Ati asi baba yako na pesa. Oh, utapoteza baraka yako. Wewe leta yako. Mwambie baba kula yangu naye. Kwa sababu tangu wakati wa Isaka ilikuwa hivyo. Esau alikuwa ameambia enda tafuta kitu nikule. Mambo ya kukula iko mpaka leo. Bwana yetu asifiwe sana. Nyinyi wasichana wadogo, leteni chakula kwa nyumba ya baba mkwe wenu, mwapelekea kule. Mmepika samaki mzuri, chukua kidogo pelekea baba. Kama baba hakuna, pelekea mama. Ama una mama nyingine? Sister Grace, uko na mama nyingine tena? Ile ya kimaiti hiyo sio mama yako. Iko wasichana wengine pia wameingia huko. Wameambiwa ati huyo ndio mama yao. Sasa Bwana yetu asifiwe sana. Unafanya hivyo. Unapofanya hivyo unafanya baraka. Unafanya baraka. Ni mambo inatendeka hapa, nimeona kwa brother Paul Wangai. Alikuwa anapenda nyanya yake sana. Kila kitu ile alikuwa anakula, anaambia mke wake pelekea nani? Pelekea shosho. Alimdhamini sana kwa sababu amekuwa mzee, hana mtu wa kumsaidia. Ni nyinyi ndio nguvu yake. Alafu useme huyo kijana mwingine amshughulikie. Sawa, Bwana yetu asifiwe sana. Kuna kitu hata wewe utakosa. Ama pia utakuja kufanyiwa hivyo hivyo. Kwani haikai hivyo brother Kinjo? Ukipiga baba yako, sio watoto watakufanyaje?
Watakutandika tena vizuri. Ukinyima baba yako chakula, utafanyiwa hivyo hivyo. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Unachukua mtoto ya mtu, hautaki kulipia. Bwana yetu asifiwe sana. Hautaki kulipia, unakuwa mkora. Hata wasichana yako hakuna mtu atakupa kitu. Saa ile unataka kukasirika, watakwambia kitu unamwambia, na hata wewe ulipeana. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kuna mambo inatendekea hapa. Lakini Bwana, wacha turudi hapa kidogo napomaliza. Najua unapoingia kanisani roho ya Mungu inatembea. Bwana yetu asifiwe sana. Na uhuru wa kutembea na kuguza kila mahali. Bwana yetu asifiwe sana. Hakuna mtu atasema mbona amewacha ujumbe wake. Kwanza mimi sio mwalimu wa mambo, mimi ni mtu Mungu ananitumia tu kutembea na kutafuta tafuta maneno, kutafuta tafuta mashida ambayo iko kanisani. Mungu anatumia sisi mitume hivyo. Ukisoma kitabu ya Paulo utapata ameongelea vitu karibu 10 katika chapter 1. Bwana Yetu asifiwe sana. Kwa hivyo wacha tumalizie hapa. Somebody is watching your life,
Mtu anatazama maisha yako,
and then when we profess to be Christians, what type of life should we live?
na wakati unajidai kuwa Mkristo, maisha gani unapaswa kuishi kama mtu fulani anakutazama?
If somebody is watching us, and your life that you live will reflect an influence on somebody.
Na maisha ambayo unaishi itaonyesha ushawishi kwa mtu fulani,
It might be their eternal destination will rest upon the way you live.
itategemea maisha yao milele, jinsi wewe unavyoishi.
Kuna watu watakuiga tu. Kama huyo mtoto mdogo aliyekaa na microphone, unataka kumnyang'anya, anaweka tu kwa mdomo, anaweka tu kwa mdomo, aliona. Na atafanya uigaji hivi. Sasa nabii anasema kuna wengine watajiiga hivi mpaka dakika ya mwisho wapatikane pia wameingia. Wanaona maisha yako vizuri, wewe ugombani na watu, nao pia wanaishi hivyo, nao pia wanaishi hivyo, na dakika ya mwisho wafanyaje?
Waingie.
Kwa hivyo ushawishi wako ni muhimu, dada yangu, ndugu yangu, ushawishi wako ni muhimu. Na ujue dada, kuanzia leo kuna watu unashawishi. Sasa lazima nilikutana na shemeji yako siku moja. Nasema mambo hii. Jambo ambalo natoka kwa mdomo wake anasema kongoi pastor sana, kongoi. Kongoi sana. Nebwa. Kisoru shemeji yangu ni karata. Mimi nikaambia shemeji yako Mungu ndiye amemkomboa, sio mimi. Kuna watu wengi mimi naweza kaa nao na wakomboleki. Lakini yeye alipenda Mungu na Mungu akafanyaje? Akamkomboa. Sasa unaona maisha yako Sister Silas, hawa wanaona kitu. Ndio unaona, chunga sana vile unavyoishi dada yangu. Mahali popote ofisini, mahali ya biashara, mahali popote, kama umesema wewe ni Mkristo, chunga sana. Chunga sana. Ishi mzuri, jua watu hao wote wanakutegemea. Wakati uliotangaziwa ni Mkristo, hata kama hujatangaza, wakati wanaona unakuja kanisani, wanajua huyo mtu ni nini? Ni Mkristo. Mnasikia wadada zangu? Watu wanawaangalia. Watoto wanataka kujifunza kutoka kwako. Watu wote wako wanaangalia maisha yako. Dada yangu, ndugu yangu, hiyo ndio kile nabii anasema katika ujumbe wa ushawishi, ya kwamba Uzia aliweza kumshawishi nani? Isaya. Alafu mwisho yake, kwa sababu ushawishi wa mtu tu hawezi kukuokoa. Ukiiga tu mtu huwezi kuokoka. Huyo mtoto aliposhika hiyo mikrofoni bure hivyo hawezi hubiri mpaka Mungu aweke hiyo kitu ndani mwake wakati fulani. Kwa hivyo Mungu akafanya nini na Isaya? Wakati Uzia alipokufa, Mungu akajionyesha kwa mbele ya nani? Ya Isaya. Ndio Isaya alipoona na Mungu akambariki, akamwondolea dhambi zake, akamtakasa, akamfanya awe tayari kwa ajili ya kazi. Ndio mara nyingi nawaambia hii kazi ya kuhubiri. Nataka niambie vijana ambao wanakuja kuhubiri, kama hutaishi maisha safi, usithubutu kukanyaga hapa, ni laana peke yake. Unajilaani na utaharibu kila siku. Unapojaribu, unaposema unahubiri, hakikisha maisha yako, kwa sababu mhubiri ni mfano. Mhubiri ni mwakilishi wa Mungu.
Nabii akasema na wake zao hao wahubiri. Hao wahubiri peke yake, hata waongoza nyimbo ni watumishi. Kazi yote kanisani hapa ni muhimu. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Hakikisha utapokea laana. Utapokea laana bure. Ilikuwa ni nani ambaye alikuwa kuhani katika nyumba ya Mungu? Akawacha watoto wake wanaishi maisha mbaya, wanachafua kanisa, wanakuja kuingilia watoto ya waaminio. Kitu gani ilitendeka? Ilikuwa ni nani katika Biblia? Si ukuhani uliondolewa kwa hiyo nyumba. Mungu akakataa kabisa.
Mm.
Angali ni huyo Mungu wako na leo. Ukuhani ni jambo takatifu. Ukuhani sio mambo ya madhehebu. Napata mtu ako katika dhehebu anaishi maisha mbaya, ashafatana na mke ya mtu na anaendelea kuhubiri. Haiwezekani katika ukuhani.
Alikuwa ni Eli.
Kuhani heri. Mungu alimkataa kabisa. Bwana yetu asifiwe sana. Sisi lazima tuwe na mitihani kubwa, Brother Paul, lazima uangalie. Kila saa unaangalia kina Rafa, kila saa unaangalia hapa, kila saa unaangalia hapa, kila saa unaangalia mke wako, naambia mke wangu, mimi ni mtumishi wa Mungu, usiniangushe. Unafika kwa watoto, msiniangushe, mimi ni mtumishi wa Mungu. Unafika wapi? Unafika kanisani, mimi nakuja Kebee, nasema msiniangushe jamani. Nataka hata nikipita hapo watu wadhamini ya kwamba ninafanya kazi. Mkiishi vizuri watasema mimi nafanya kazi mzuri. Mkiishi vibaya, mnagombana na watu, mnafanya nini? Mnaishi maisha machafu. Watasema hiyo ni tabia ya kanisa hilo, na litamrudia nani? Mchungaji. Ndio katika wakati wa Brother Branham, brother, kuna hoteli moja waaminio walikuwa wanaenda. Walipokuwa wanaenda, siku moja Brother Branham akapita hapa, akaambia Brother Branham, na hao watu wako uliwalea namna gani? Ni watu wangwana sana. Wanakuja kwa hoteli yangu wanakula, wengine hata wawe na pesa, wanasema tutalipa, unaona kesho wanakuja kulipa. Yaani nabii akasema ilinifanya nijisikie ya kwamba kumbe nina watoto wa kutegemea. Mzazi halisi akiwa na watoto wake wa kuzaa, na watoto hao wafanye shughuli, wasome, wapite mitihani, wawe na kazi mbalimbali. Kwani mzazi gani hatafurahi? Si atafurahi? Mchungaji hivyo hivyo. Kama mtaishi neno hili wadau, muishi neno hili kule kila mahali, wajue watu ya kanisa hiyo hapana, watu ya kanisa hiyo hapana, watu ya kanisa hiyo hawezi kufanya hiyo maneno. Inafanya hata mchungaji wenu akitembea mahali anapata kitu kama hichi. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo dada, ninapomalizia, ushawishi wako ni muhimu katika maisha ya wengine. Hauko hapa bure. Uko hapa na kuna watu watafaulu kutokana na maisha yako. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo jamani, kwa sababu tuna mambo mengi ya kufuatilia kidogo, nataka niseme Mungu awabariki kwa hayo machache. Asanteni kwa kunisikiza, asanteni kwa kupokea ile neno. Tunaweza kuamuka, tuweze kuimba wimbo tunapofunga huduma ya leo. Brother Elia, you can give us a song that arises unto this.
Atawale, atawale tu, achia Yesu, atawale. Atawale, atawale tu, achia Yesu, atawale.
Tutainamisha vichwa vyetu. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana siku hii, tukisema asanti kwa kutupa afya.
Ndio Bwana.